Naomba kidogo. Naomba ngoja, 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 ngoja,
Ni poti namba 1 ambayo tunaweza kukutana nayo
Wewe unazungumzia poti namba 1 hapo, wewe ukiwa na
ngoja, ngoja. Ngoja.
sisi.
poti namba 2,
Nisikilize.
Yes.
ndio?
Nisikilize.
Kwa hiyo huyu jamaa aelewe kwamba sisi tunacheza na watu, tunacheza na wakubwa wenzetu.
Ah. Huyo kaleta debate.
Sasa huyu sasa anaanza, sisi tulikuwa tena sisi tuko kwenye dua sasa hivi, tunaomba tukutanishwe na Mamelodi ili tuweze kufanya kile.
Hataki kuongea, kaleta debate.
Hivi kwa nini inakuwa ni rahisi kwa wananchi kuzungumza kuwa yule Mamelodi mkikutana naye mnaweza mkamfanya vile mnavyotaka nyie? Mnaona nini ambacho ni mchekea kwa Mamelodi Sundowns? Kumbuke pia naye hajafanya shughuli ya kitoto kwenye hatua hii ya first round.
Nimekupa sifa za Dar es Salaam Young Africans kwanza kwamba ni timu pekee inakwenda makundi ikiwa na goli 17 bila kufungwa. Kwanza naomba tupigie makofi. Jamani, pigeni makofi tafadhali. Jambo la pili namuomba, yes, kwa sababu tuko kwa mujibu wa taratibu ya chaguzi, analijua sana.
Hiyo Young Africans unazungumzia sasa. Hivi mzee Masatu analijua hilo? Analijua bao 17.
Anaenda yes, anaelewa. Sema hawezi kuliongelea, awe na heshima tunapoongea kazi za wanaume.
Wewe na heshima, si ndio? Sawa, tuendelee.
Mbili, sisi tuko poti namba 2. Na poti namba 2 tunatarajia tutakutana na mtu mmoja namba 1 ambaye ni
Poti namba 1. Esperance, Mamelodi.
yes, TP Mazembe na yes. Na sisi tunamuomba sana Mungu atuletee yule
Hivi nani sasa hapo unaona?
yeyote, sisi kwetu anafungwa, ila sisi tunamuomba sana tupewe Mamelodi.
Wale Esperance.
Hii yes. Sasa kwa Dar es Salaam nyinyi mmetuzoea brother, mmetuzoea, tunajua wenyewe kule wana vichwa vinawauma.
Kukutana na Young Africans.
Kukutana na Young Africans ni hatari, balaa, moto. Mwenyewe Masatu anaelewa kwamba kuna kazi ya wanaume na ndicho kitu kinaenda kuonekana mbele. Unaona bwana? Na namkumbusha, nimefurahi sana ametoa sentensi anasema sasa hivi tumeshajipata. Namhakikishia siku 27 kuanzia sasa tunaenda kukutana sisi na huyu mwanaume.
Siku 27, yani tarehe 19 mwezi wa 10.
Kuanzia leo. Asije na mazungumzo mengine kwamba tunajitafuta sasa. Maana ameniambia wameshajipata, wanatafuta ubingwa. Sasa tunaenda kumuonyesha, unajua huyu kila tunayemfunga
Kwani kipindi anazungumza kujua anakutana na Young Africans?
si mambo ya kujishaua, wenyewe wanasema kujishaua Swahilini. Anajishau na kujisaulisha. Tarehe siku 27 kuanzia leo tunakwenda kumuonyesha kwamba kile ni kikosi cha wavulana na kuna kikosi cha wanaume ambao ndio sisi.
Ambao ndo wana Yanga.
Yeah. Shughuli anayo.
Masatu lazima usikitike kwa haya anazungumza.
Lazima.
Kwanza ni jambo la aibu bwana anachonaambia anaposema Yanga yuko poti 1.
Poti
Poti 2 Yanga hawezi kuwepo.
kasha
Hivi mnajua
Tusaidie kwa nini hawezi akawepo?
Yanga na pointi ngapi? Yanga na pointi ngapi?
Tusaidie, Yanga na pointi ngapi? Sikumbuki.
Yanga ana pointi 29.
Safi sana. Hajui huyo.
Sasa
Anajua wapi?
nipangie katika 10 bora. Katika 10 bora yumo.
Sasa hapo unazungumza
Poti 1, poti 1 zinakuwa timu 4 tu.
ni sahihi?
Poti 1 zinakuwa timu ngapi?
Timu 4 ambazo kwenye poti 1 unaweza kumweka
Timu 4 tu. Huyu poti 1 hayumo poti 2, yuko poti 4. Kama anataka hili, mimi nitamsaidia kwa sababu hajui mfumo wa poti 1 ni kitu gani, anatamka tu. Poti 2 anatamka tu. Blaza, huko ni sayari nyingine. Unapozungumza baada ya poti 1, yani wewe uko ndani ya 10 bora uwemo. Sio ndio? Hiyo anaizungumzia poti 1, poti 2 nao mimi sasa hivi kwenye shirikisho. Kwa sababu wale wenzangu wote wako upande wa pili, kule niko mimi mwanaume peke yangu. Tuko zo wawili watatu. Sio unaelewa? Ni mimi niko poti 1 ndio nazungumzia hiyo. Hapo kingine wala akizungumza asijisaulishe sana kwamba wewe unasafiri unafika unakaribishwa nyumbani kwa mtu, wewe bana njoo nikuhifadhi hapa siku mbili tatu, ukasema wewe hapo wewe ni kwako. Sio unaelewa? Yanga hana lolote linahusu mpira wa miguu Tanzania wa kuweza kuisema Simba yeye ajinasi kuliko Simba, haiwezi kutokea.
Hichi ndo kichaka ambacho walisema kwamba wanakufyeka.
Hawawezi. Mimi na goli 7 ndani ya shirikisho. Kafu ukizungumza watu walioshinda goli nyingi wakishinda, mimi nimo, huyu bado ndo anachechemea. Brother, nazungumza tena. Yanga hana chochote kinachohusu mpira wa miguu kusimama mbele yangu na kujinasibu hata kimoja hamna.
Hii hoja itetee mzee Kachumita. Anakupigaje huyu
Mimi
Poti 1.
kihoja?
huyu
Poti 1.
Anakupigaje kihoja?
mtu ana kumbukumbu kwa sababu ana data.
Poti 1.
Naomba uishi nalo hili. Nitawachelewesha sasa hivi nikimpa data za CAF. Nimuonyeshe ni nani wako 41, nitamsumbua kwa sababu haelewi kwa sababu ni mtu
Utamsumbua. Utamharibu kiakili.
Hiyo imetolewa na nani?
Nimewaambia nini? Mbona anakuwa na hofu? Mbona anakuwa tulii? Bwana Masatu, wewe una data. Naona bana. Mimi nimemweleza hivi, aniambie kwenye poti 1 wameingia kina nani? Hajui.
Sogea mnong'oneze vizuri ongee.
Poti namba 2 wameingia kina nani? Hajui. Sasa nimwambiaje kwamba sisi tunaenda kukutana na Eiza Mamelodi, TP Mazembe, Esperance au Ahadi. Hiyo iko wazi. Na naomba siku akishangamua umuulize tena atengue kauli yake, kwa sababu huyu ni mtu wa kurukaruka.
Akutambue huko poti namba 2.
Anitambue kwamba nipote.
Nisikilize.
Ameenda kuchukua ushauri kwanza kwa mwenzie.
Asio ushauri.
Ngoja.
Mimi najua kwa kuwa unajua kama nilivyokuambia, huyu nimemkaribisha nyumbani kwangu.
Hebu mueleze.
Bana njoo karibu nikusiri. Lakini nashangaa atakuwa mwenyeji zaidi kuliko mimi mwenye nyumba.
Kuliko wewe.
Mashindano ya Kafu ni mali ya Simba. Kafu ni mali ya Simba ndani ya ardhi ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Hakuna kiumbe, hakuna timu nyingine yoyote zaidi ya Simba Sports Club.
Nyamaza alafu rudie tena.
Nisikilize basi. Huyu ajui, huyu bahati nzuri.
Nyamaza alafu rudie tena. Unasema?
Nasema hivi, mashindano ya Kafu Simba ndio nyumbani kwake, ndio mashindano yake. Huyu ndio bwana wanashiriki wanakaa wakikutana Unguja, wanadanganya vitu ambavyo havipo, wanatengeneza wenyewe vitu vyao. Wamekuja na sera ya kutaka kufyeka kichaka, imeshindikana. Leo wamekuja na sera kwako port 1. Port 1 unaipata Yanga?
Sasa sijatamka potwani. Hayo mazungumzo yako.
Port 2 haumo.
Sipo kivipi?
Port 2 haumo Yanga, port 2 haumo.
Tuingie kwenye data.
Port 1, port 2 Yanga haumo.
Hebu niambie poti 1 iko nani kabingu?
Sasa twende taratibu, twende taratibu.
Sielewa.
Wadau, ngoja mzee Masatu.
Ana pointi ngapi? Nimekuuliza ana pointi ngapi?
Mzee Masatu, twendeni taratibu. Twende taratibu. Stesheni wadau wapo na wanawasikiliza.
Huyu anaelewa bana.
Kuna watazamaji pia wanawatazama.
Nitajiani timu ambazo kila bingwa.
Ututajie unakanusha.
Nyinyi si msema mko port 1, nitajiani timu zilizoko kila bingwa. Alafu nikwambie yuko poti ngapi, yuko poti ngapi? Niambieni.
Hawa tutajie. Wewe
Au haumo. Poti 2 haumo.
Tajia uliomo.
Haumo. Haumo.
tutajie waliokuwepo.
Sasa mdhibitishe. Acha kusoma kutengeneza kwenda vichochoroni.
Vizuri wapi kwenye data?
Tunakwenda kwa wale 10 bora. 10 bora walioko ndani ya kafu. Watu wanne. Watu wanne.
Sasa hiyo 10 bora unaiweka wapi? Kwa upande wale wa klabu bingwa au 10 na
Wakila mimi nakwambiaje, chambua waliobaki.
Inaingiaje kwenye 10 bora inakuwaje?
Wachambue na baki katika 10 bora.
Anaingiaje 10 bora? 10 bora anaingizaje?
Unanielewa?
Sasa twende taratibu mzee Masatu, zoezi liwe rahisi, ili zoezi liwe rahisi.
10 bora anaingiaje?
Mtaja wale 10 bora ambao unaona wanafaa kuwa 10 bora, alafu tuwapange kwenye poti.
Wako klabu bingwa.
Tuwapange kwenye poti kwamba hapa poti 1 wanakaa 1 2 3 4, poti 2 wanakaa 1 2 3 4, poti 3 mpaka poti 4.
Nalisemaje? Linafahamika, linajielezea na kila kitu. Sasa hawa waliokuja na hiyo mada watuambie kwamba pale Mamelodi hayupo, Al Ahly hayupo, Raja hayupo, unanielewa?
Nataka ni
Wote ambao wamefanya wote hawapo, sio unaelewa? Hao wakae poti 1 wanaojitamka wao, au waende mpaka poti 2 waseme
hakuna sehemu tumesema. Wewe hebu mfafanulie. Mbona uelewi wewe kichwa?
si ndio waliobaki kule?
Sisi tumemwambia poti 1 huyu.
Kwa sababu unakataa.
Sisi tumekwambia tuko poti 1.
Hata poti 2 hayupo. Haya, nitajie poti 2.
Kaishachanganyikiwa huyu.
Sema mimi namuelewa mzee Masatu. Ikiwa
Kwamba
Haumo.
nyeusi, sikilizeni, ikiwa nyeusi kwa shabiki atakwambia hii ni nyekundu na ataamini hivyo.
Wewe unaleta uongo, mnatengeneza
piga makofi.
Kwa hiyo
Hiyo liko wazi.
maneno ya uongo barabarani bana.
Huyu ajitambui. Nimemweleza hivi. Poti 1 wako Ahly, wako Mamelodi, TP Mazembe pamoja na Esperance. Huyu haelewi. Nikamwambia katika timu hizo kuna moja wapo tunaenda kucheza nayo sisi. Yes, poti 2 ambapo tupo Dar es Salaam Young Africans. Nafikiri nani mwingine?
Fungua.
Tuko
Bana, chukua mic yako bana.
na Bolzak, tuko na TP Mazembe
Usiwapishe wengine.
Ngoja wakumbuke, ngoja wakumbuke.
tumekutana nao. Katika timu hizo sisi nani?
Barakani wapo.
Nasoro msaidie.
Barakani wapo. Wewe bako pate poti 2.
Ngoja, ngoja.
Sio kwambia
Nasoro msaidie.
Wewe hujui, hamjui muundo.
si wanne si ndio Belouizdad, si ndio wanne, si ndio tunaenda kucheza na hapana tu unaondoka kwenda wapi?
Nyinyi ni wageni kwenye mashindano haya. Nyinyi ni wageni. Hamwezi kudadaboya mkalijua.
Tuweke nukta, tuweke nukta, tuweke nukta.
Unakwenda wapi bwana sasa? Acha uongo bwana. Unaona bwana?
Utanaambukiza mbumbumbu uliokuwa nao bwana.
Hiki hapa ngoja amalize.
Wamezoea. Hata Manzoki alikuja tuliambiwa kasajiliwa. Kwa hiyo utaniambia Mpanzu.
Kwa una mashaka
Sina mashaka, ndio kawaida yao.
kwamba alikuja kama mgeni rasmi?
Ndio kawaida yao. Ndio kawaida yao kushikiwa akili. Si ushaelewa? Sasa Yanga mambo kama huwezi kukutana nayo. Akaja mchezaji eti kwa ajili ya kupiga kula au kaja mchezaji kuja kushangilia. Yanga hiyo haipo.
Hilo halipo kabisa.
Yanga hilo halipo. Sasa tudanganywe hivi.
Kwa heshima yako mzee Chembela, wewe leo ndo unatufungia kipindi. Lipi unalo la kuambia wananchi? Lipi unalo la kuambia wanasimba, wadau wa michezo ambao furaha yao kubwa sasa hivi ni kuwa hatua ya makundi shirikisho pamoja na klabu bingwa Afrika?
Mimi ninachozungumza nilizungumza toka mwanzo kwamba Simba kwenye makundi ataingia, lakini kwenye robo haendi, na akienda, nimekwambia uje kuchukua red card kama hivi. Unakumbuka?
Simba akienda robo fainali, nakumbuka na unarudia tena leo
Unakumbuka kwanza nilikwambia akienda robo finali, njoo asubuhi asubuhi mapema hapa, njoo chukua red card.
asubuhi na mapema
Njoo chukua hata kama sikujaniona nipigie simu, labda bibi yako anaweza kanizuia, nikakutumia hivyo hivyo Red card hapo, ukaja ukaionyesha hapa, jamani, ametoa
red card. Yaani hapo unamaanisha kwamba Simba Sports wao wanakwambia wameshasafisha njia hapa, wameshasafisha njia.
pale, ndo mwisho wake. Blaza, pale nakwambia ndo mwisho wake. Kwani si kawaida yao? Kwani si waliwesha moto wapi South Africa? Walisema sisi tunakwenda, waliwesha moto South Africa. Kwa hiyo mimi nachosema nashukuru, lakini wakae wajitahidi wa nini wale forward wao wakae.